Nilikuwa na kikao na bodi mbili, bodi ya TPA ya mamlaka ya bandari, lakini pamoja na bodi ya TASAC. Kama mnavyofahamu, TASAC ni taasisi mpya ambayo inashughulikia udhibiti wa usafiri majini. Hizi ni taasisi mbili ambazo ni muhimu sana kwenye uchumi wa bahari na ni muhimu sana katika kuhakikisha kwamba bandari zetu zinafanya kazi kwa ufanisi. Nimeamua kufanya hivyo kufuatia maelekezo ya Mheshimiwa Rais wakati akifanya mkutano wa Baraza la Wafanyabiashara aliyofanya tarehe 6 mwezi Mei mwaka 2017. Alitoa maelekezo kwenye mkutano huo kwamba kuanzia tarehe 8 ya mwezi Mei mwaka 2017 bandari zifanye kazi masaa 24. Ndio maana mnaona leo nimezitisha bodi zote mbili. Leo ni Jumapili, lakini ni katika kukubaliana au katika kutekeleza na maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na ndio imeshakuwa ndo sheria kwamba sisi watu wa bandari tutafanya kazi masaa 24. Kwa hiyo Jumamosi tuko kazini, Jumapili tuko kazini. Kwa hiyo leo tulikuwa na mikutano na bodi zote mbili, bodi ya mamlaka ya bandari lakini na bodi ya TASAC hapa kwenye ukumbi wa TPA. Mambo tuliyoyazungumza ni kwanza kutambua juhudi ambazo zimefanywa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli ya kukarabati bandari. Ukarabati unaendelea vizuri. Hivi ninavyozungumza, wiki ijayo watatukabidhi gati la tatu. Gati namba 1 limeshakamilika linafanya kazi. Gati namba 2 limeshakamilika linafanya kazi. Jumatano wiki ijayo wanatukabidhi gati la tatu na wataendelea na magati mengine mpaka kufika gati la 8. Lakini pia Roro Base imeshakamilika ambayo yenyewe zina doki zile meli ambazo zimebeba magari. Mkutano wa leo nilikuwa nimeuitisha kwa ajili ya kwanza kuhakikisha kwamba wafanyakazi wote wa TPA na taasisi zote ambazo zinahusika na bandari tutafanya kazi kwa pamoja kwenye floor moja kwa masaa 24 ili kuhakikisha kwamba mteja anapokuwa na tatizo, kama taasisi zote zinazohusika na bandari ziko pale, TPA wako pale, TRA wako pale, TBS wako pale, TFDA wako pale, watu wa nguvu za atomiki wako pale, anatoka meza moja na kwenda meza nyingine. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo ni kwamba utaratibu wa kukilia mizigo utakwenda haraka. Nimewaitisha ili kwanza kujaribu kuangalia, je, tumeshaanza kufanya kazi pamoja? Kwa sababu bado kuna malalamiko machache machache yanakuja na mimi ninayapokea. Tumethibitisha kwamba tayari tunafanya kazi kwa pamoja, lakini bado kuna changamoto ndogo ndogo. Lakini tumekuta kwamba ile changamoto ni kwa sababu hatukuiwekea utaratibu, na kwamba tuna taasisi 32 ambazo tunatakiwa kushirikiana nazo kwenye bandari kuhusiana na mambo ya kukilia mizigo. Lakini taasisi hizi hazina prefect, kila mtu anakuja kivyake. Kwa hiyo hata utoro unaweza ukapatikana. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba inaundwa kamati itakaa na taasisi zote ili tuwe na kiongozi, kwamba mtu anapofika kazini tunakuwa na record na kunakuwa na mtu anayemsimamia, ili tuweze kuhakikisha kwamba bandari yetu sasa inakuwa inapendwa kwa watu kupitisha mizigo katika bandari ya Dar es Salaam.